Na kuinulia mikono yangu juu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Hebu tukae mbele za Bwana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu ya ajabu ambayo anazidi kuyafanya kwenye maisha yetu. Jana tulisikia shuhuda mbalimbali jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitenda mambo makuu kwa watoto wake. Bwana asifiwe. Kitu nilichojifunza kwa Mungu, endelea, endelea, usikate tamaa, endelea tu kumtafuta, anapatikana na majibu anakupa kwa wakati wake. Usimpangie muda Mungu, itakuchanganya sana, itakukatisha tamaa. Yaani ukiwa na paniki kwa Mungu, tuliza stress zako zote, msikilize yeye anasemaje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukiangalia mitego mbalimbali ambayo adui huwa anatutega. Ni vizuri sana kujua adui yako ana mbinu gani, anatumia mbinu zipi, la sivyo utapigana vita vya kuchosha. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 2 mstari wa 11, Wakorinto wa pili mlango wa 2 mstari wa 11 anasema shetani asije akapata kutushinda. Shetani asije akapata kutushinda. Ina maana ukifanya uzembe anaweza akakushinda. Lakini ili shetani asije akapata kutushinda tufanyeje? Ili shetani asije akapata kutushinda kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye familia, kila eneo, unafanyaje ili shetani asije akakushinda? Yaani ndiyo kitu, maana Biblia imeshatuambia kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka. Sasa ili shetani asije akapata kutushinda, maana tayari Efeso 6:10 anasema iweni hodari katika uweza wa nguvu zake. Mungu ana nguvu sana. Mungu ana nguvu kubwa sana. Si kwamba wakisimama na shetani wanapigana mieleka, hakuna. Shetani alishashindwa kabisa. Ukimwambia shindwa ndio sifa yake. Yeye ni kushindwa. Ila huwa anatumia hila. Anatumia hila. Anatumia ujanja, anatumia kutokufahamu kwako. Watu wangu wanaangamizwa sio kwa sababu shetani ni mbabe sana, sio kwa sababu shetani ana nguvu nyingi sana, ni kwa sababu shetani ana hila. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe. Maarifa watu hawana. Hicho ndicho ambacho kinasababisha wengi wateseke, wengi wahangaike. Unajua wakati mwingine naweza nikawa nasikiliza maombi, uzuri niko pale hapa hapa kanisani. Kwa hiyo watu wakiwa wanaomba hapa mimi nawasikilizia. Bwana asifiwe. Nasikiliza, unakuta mwingine anajieleza, mimi nakusikia tu. Sema Mungu wangu. Na hapo Roho Mtakatifu ananifundisha, unaona? Unamsikia huyu? Unamsikia? Yaani ukitaka kunipoteza we nena tu kwa lugha hapo ndio sasa. Lakini story zote zinazoendelea hapa, okay, ndio jamani. Hapo Roho Mtakatifu ananifundisha mambo mengi sana. Wengi hawana maarifa. Wengi hawajui hata waombe namna gani mbele za Mungu. Kutokana na hali anayoipitia hajui hivi hivi niombeombeje sasa, nifanye kitu gani sasa kutokana na hali hii. Sasa anatuambia shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ili neno nalipenda sana, hatukosi.
Kuzijua fikra zake. Tumepewa neema ya kujua shetani anawaza nini. Yesu akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Tunayo neema ya kumjua shetani hata kabla. Lakini shida ni watu hawaelewi. Mungu anakuletea taarifa kwa njia mbalimbali, unasema hiki kitu huelewi. Ndio maana tunajifunza hayo mambo. Tumejifunza mambo ya mitego ya shetani, tukajifunza habari za laana ambazo zinatuzoofisha, umuhimu wa ndoto unazoziota zifuatilie, zina maana. Mwingine akaniambia hii ndoto hii hapa kila siku inajirudia mtumishi. Kila siku anaota yuko kijijini anataka kuiba hela kwa mama aliyemlea kwa muda mrefu akiwa mtoto. Sasa kila siku hii ndoto inajirudia rudia mtumishi, na karibu wiki zima. Jana usiku pale, bahati nzuri rafiki yangu polisi alinitembelea jana, akawa amekaa kwa nje pale. Nilipocheki yale nikasema ukisikia vitu vikikikiki njoo. Sasa akaniambia hii ndoto kila siku naota ninanyata naenda kuiba hela kwa huyo mama aliyenilea. Halafu nikikaribia nashtuka, ni kama nakurupusha. Tulipoanza kuomba nikakuta amepiga zile za namna hii, amenyosha vile vidole hivi viwili unazungusha, alafu unanyosha vitatu. Alinirukia papu. Nakuta amekama. Unajua Mungu huwa anatuanda mapema. Yule polisi sikujua kwa nini ametembelea usiku. Ilikuwa kwenye saa 3 hivi, saa 4 amekuja. Ghafla nilidakwa juu juu hivi. Ni mama akanikamata juu juu. Askari yule aliposikia kukuku naye akatokezea. Bwana asifiwe. Tukaanza kushughulika pale. Ilikuwa ni vita vikali sana. Freemason wanasema hakuna, hawezi kuchukua hela zetu zote. Hawezi. Hii nyota yake inalipa sana. Tumeitumia kwa muda mrefu sana. Zilikuwa purukushani sio za kawaida. Mimi nashukuru Mungu nilikuwa na polisi. Yani alidaka kama kakuku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua tunalindwa sana. Bwana asifiwe. Tunalindwa sana na Mungu kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi Mungu huwa anatu. Kwa nini huyu mtu kaiota hiyo ndoto kwa wiki nzima inajirudia? Mungu anamwambia hela zako zinaibiwa, hela zako zimechukuliwa, unazitafuta kama mwizi, lakini kuna mtu amezimiliki. Unapambana kufanya biashara, unahangaika, lakini kumbe kuna mtu amezikalia. Sasa mtu kama huyu mpaka kutoka kwenye maisha yake inakuwa ni ngumu sana, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Na wakati mwingine Mungu anakuonyesha jambo fulani linaendelea. Unaota unatembea sijui kwenye kinyesi, unakwenda hivi na vile. Vyote hivyo vinakuonyesha hali gani unayoipitia na Mungu anataka upite kwenye hali gani. Wengi wakija na ndoto huwa zinaleta tafsiri za ajabu sana, mpaka nimekuja kuona kumbe Mungu anaongeaga na sisi kila siku. Na shetani akiona unaona sana anatoboa macho yake, na mtu anajiona ni wa kawaida tu kwamba haya sioni chochote. Kwa hiyo hebu tujue kama kuna kitu cha kuomba kwa Mungu, mwambie nisikose kuzijua fikra. Anawaza nini? Anafikiri nini? Kuna kipindi jeshi la Israeli lilipiga sana wale, alikuwepo Elia. Yani wanajeshi maadui wanapanga mipango yao, tayari kaishapata taarifa tayari. Na ndio maana waonaji wanapigwa vita sana sana. Ukiwa unaona kwenye ulimwengu wa roho, ndugu, una vita vikali sana sana. Ukiwa unaona vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho, adui hapendi, maana unamnasa kabla.
Unamnasa kabla. Mara nyingi nikiwa nafundisha vipindi vya Kaa Uweponi, naona watu wamekuja, mbona hii ni ya kwangu, mbona hii ni ya kwangu, mbona hii ni ya kwangu. Nikajua kumbe Mungu anatufunulia sana. Karibu kila mtu Mungu anamweleza mambo yake. Kinachokutangamoto, shida ni uzembe na uvivu na kupuuzia. Na hivyo vitu achana navyo, hivyo vitu achana navyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tulikuwa tunaangalia juu ya mitego na mikataba ambayo adui ametufunga nayo, na shetani anajitahidi kulidanganya kanisa la Mungu kwa kutumia hila. Kuna vitu tuvipuuze puuze tu badala ya kuvichukulia maanani. Ndivyo ilivyokuwa nyakati Yesu yuko hapa duniani. Yesu anajitahidi kuwaelezea vitu vinavyohitajika, wenyewe wameng'ang'ana na standard walizonazo kwenye dini. Nakwambia kama kuna kitu kibaya ni dini ulionayo. Inakudanganya masifasifa ya watu, unajiona uko okay. Ni vizuri ukatulia mbele za Mungu, yeye mwenyewe ndio akakufanyia check up, akakukagua. Kuna watu kwa sababu ya status walizonazo wanaona hivi vitu vya type hii mimi siwezi nikavifuatafuata. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo, Yohana 8:44. Yohana 8:44. Hallelujah. Dini ni mbaya sana. Hebu tuanzie 42. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Yesu anaongea na watu wenye dini zao. Jamani, kuna mambo 8 tumeanzia 42. Ninaongelea habari za jinsi ambavyo sifa zako za kidini unaweza ukaona kabisa kwamba mimi nina maana sana. Hapa Yesu alikuwa anaongea na watu ambao wameshika Torati, Waisraeli. Anawaambia hamsikii baba yangu anachoongea, hamjui baba yangu anachoongea. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. Usije ukafikiri unaposimama kwenye ukweli, unapowaambia watu ukweli, watakufurahia na kukushangilia. Anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Unaweza ukasema kitu cha kimungu lakini watu wakakuletea bifu tu, wakakuchukia tu. Unaongea kitu cha Mungu wala uongei kitu cha ukoo wenu, lakini watu wanakumind tu kwa sababu ya status zao, kwa sababu ya malengo yao, kwa sababu ya nia zao. Usije ukafikiri mtu atakufurahia kwa sababu ya kile kweli ulioibeba. Ndivyo ilivyo dini, ndivyo walivyo wanadamu. Yesu anawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu hamtaki kuitii kweli. Mnaishi maisha ya kinafiki. Kama kuna kitu Yesu alikichukia ni unafiki. Unafiki ni kuishi life ambayo sio ya kwako, kuigiza igiza, kuwa na amani tu ya hapa mdomoni, lakini moyoni umechoka. Hayo maisha siyataki. Nataka niwe na furaha ile ya Kristo. Haleluya. Haijalishi napita mazingira gani, haijalishi nakutana na nini, lakini ndani yangu yupo Kristo wa ukweli kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Sema sitaki maisha ya kimauongo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikisema nina amani, nina amani kweli. Nikisema nina furaha, nina furaha kweli. Haleluya. Haleluya. Yesu anaongea nao hapa akiwaambia, anasema Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe u Msamaria na wewe una pepo? Ni Yesu anaambiwa hayo. Utaambiwa maneno magumu sana kwa sababu ya kusimama na kweli. Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Wala mimi siutafuti utukufu wangu, yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Amini, amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Bwana asifiwe. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu, ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Haleluya. Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nao umemwona Ibrahim? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahim asijakuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua kuna watu wameandaa mawe ya kukurushia kwa sababu ya kweli unayoisimamia. Kuna watu wameandaa mawe ya kukulenga. Usiogope mawe yao. Labda ni kwenye ukoo wako wameshikilia mawe, labda ni wale majirani, lakini kumjua Mungu na kulishika neno lake, kumjua Mungu na kulishika neno lake, hilo ndilo hitaji ambalo tunakwenda nalo mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nataka nikujue na nilishike neno lako Bwana. Nataka nikujue na nilishike neno lako Bwana. Twende mbele za Bwana. Watu wanapoongea mambo yao, siku hizi kuna vituko vingi kwenye dini. Watu wanaweka vitu wamevipaka rangi mbwembwe mbalimbali ili vifanyike kama vile ni neno la Mungu, lakini kumbe hamna chochote. Na unaposimama na neno wanakuchukia, unaharibu dili zao, unaharibu mipango yao. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, nataka nikujue wewe na nilishike neno lako, nisijue dini, nisimjue mtu, nikujue wewe Mungu. Oh, rapa kasekepete ningolo, na neno lako nilishike Bwana. Nikujue wewe Bwana na neno lako nilishike. Nikujue wewe Bwana, limokopoko sekepete nindolobokota. Nikujue wewe Mungu, nikujue, nikujue, nikujue. Mjue sana Mungu wako ili uwe na amani. Mjue sana Mungu wako ili uwe na amani. Likomoko tata. Mwambie Mungu, nataka nikujue, nataka nikujue na nilishike neno lako. Nikujue wewe, nilishike neno lako, niishi maisha sawa sawa na neno lako linavyosema. La matoto na makata. Anasema watakase na ile kweli, na kweli ni neno lako. Limokopoko sekepete, limokondaramanda. Katika kila jambo ujiulize, Mungu unasema nini? Neno lako linasemaje? Katika wengine wanakutana na changamoto makazini, wengine wanakutana na changamoto kwenye familia. Oh, kwa Mungu hakuna wengi wape. Kwa Mungu ni neno linasemaje? Hata watu wote wakikugeuka, lakini kumbuka Neno linasemaje? Neno linasemaje? Wengine wanapigia debe dini zao, wengine wanapigia debe makabila yao, lakini neno linasemaje? Limokoposa, hicho ndicho nitakayekiishi. Neno linasemaje? Katika changamoto mbalimbali unazopitia, neno linasemaje? Katika mambo magumu, neno linasimama. Oh, rabakashakapoto. Yesu anawaambia Wayahudi, oh, namjua Baba na nashika neno lake. Namjua Baba, nashika neno lake. Namjua Baba, namjua Baba, namjua Baba, namjua Baba, namjua Baba aliyeziumba mbingu na nchi, nalishika neno lake. Haijalishi mahali unapopitia, haijalishi changamoto unazokutana nazo, umjue Baba, mwambie nikujue, nataka nimjue Yesu zaidi zaidi, nimjue Yesu, nijue upendo wake, niujue wema wake, nijue baraka zake. Lepe kitonomokolota eteneme kikobo santalaba, nikujue wewe na nilishike neno lake, nimjue Mungu na nilishike neno lake, nishike neno lake, nishike neno lake, nisishike maneno ya watu. Libokopoko sekipite, nikujue Baba, nikujue Baba. Ripoko sekepetete rabramaka poko sendereta otonomoko poko seketete, nikujue Baba. Hiyo ndio kiu yangu. Nakwambia haya maombi Mungu anayapenda, haya maombi Mungu anayapenda, haya maombi Mungu anayapenda. Unapokuwa na kiu ya kumjua, unapokuwa na kutaora masata rimokotenemezeketete, nikujue wewe Baba na neno lako nilishike, nikujue wewe Baba na neno lako nilishike, nikujue, nikujue Yesu, nikujue, sikufahamu vizuri, nikujue, nikujue, nikujue. Lika moko poko seketete ropromoko lomonda, jinsi unavyonipenda, jinsi unavyonijali, unaniita mimi nani? Nikujue Bwana. Oh, ropoko seketete ropromoko romota ta ondoroboseketenika. Hii ndio iwe kiu yako, hii ndio iwe hamu yako, hii ndio kiu yako, hii ndio iwe hamu yako. Usimsikilize shetani anachokisema, sikiliza Mungu anachokuongeleshea. Ropoko sakatatatata. Nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu.
Nijue pendo lake na
Oh yes, na wokovu wake kamili zaidi zaidi zaidi. Oh Yesu, nifahamu Yesu, oh, nijue pendo lake na wokovu. Shangilie Bwana kwa makofi. Hii ndilo iwe hitaji lako, hii ndio iwe kiu yako. Bado hujamjua Mungu, bado hujamfahamu vizuri. Wale wanaotaka kumpokea Yesu, sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu. Shangilie Bwana. Baba Mtakatifu, watoto wako tumekuja mbele zako. Kiu yetu ni kukujua wewe Bwana, ni kukujua wewe Bwana. Wengine ulipojifunua kwao walikupiga mawe mpaka ukaondoka ukajificha. Oh, wengine ulipojifunua kwao, ulipowaambia ukweli walikasirika. Wengine ulipowaambia kweli kutoka kwa Baba walijiondoka kwako. Lakini Bwana hujaacha kutufunulia kweli. Tupe neema ya kushika kweli yako Bwana.
Tupe neema ya kutembea katika njia zako Bwana, katikati ya changamoto mbalimbali tunazozipata. Baba Mungu mwaminifu, neema yako iende na watoto wako, kila mmoja atembee na neema yako juu yake, kiu yake iwe kukujua wewe na neno, kulishika neno lako Bwana, maana ndiyo mafanikio yetu yako hapo Bwana, kukujua wewe, mapenzi yako, unataka nini, kujua mapenzi yako Bwana, na kushika neno unalotuambia, kushika maelekezo yako Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Kupitia hili neno, kupitia haya maombi Bwana, mfanikishe mama huyo, mfanikishe baba yule, popote anapokwenda, neema yako ikawe pamoja naye katika jina la Yesu. Zile baraka za kikuhani akatembee nazo, ambao ni ulinzi. Oh, rapa kaseke pete ndika lamanda, baraka za kikuhani akatembee nazo, ambao ni ulinzi katika jina la Yesu Kristo, ni amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baraka tele ziende pamoja naye. Mungu kang'ae, akapate kibali, akapate ulinzi, akapate amani, akapate kibali, akapate ulinzi, akapate amani. Pokea kibali cha Mungu, pokea amani ya Bwana, pokea ulinzi wa Bwana. Popote utakapoenda uwe na kibali, popote utakapoenda ulindwe. Baraka ambazo Mungu ameziachilia kwako zikalindwe na malaika. Asikunyang'anye chochote mtu, asikuondolee wateja mtu, asikuzuie chochote ambacho Mungu amekiachilia juu yako. Nenda na kibali cha Bwana popote utakapoenda, ukubalike. Nasema ung'ae, kila mtu avutiwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Mungu ipitayo akili zote inayoitwa Shalom ikakufunike wewe. Nenda kastawi, nenda kashangilie, nenda kafurahi, nenda kamiliki miliki zako, kachukue baraka zako zinakusubiri. Nenda shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Barikiwe na Bwana.